Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa soko la Buguruni jijini Dar es Salaam umetahadharisha kwamba soko hilo linaweza kupoteza mwelekeo wake wa kibiashara na wafanyabiashara wakashindwa kufanya biashara zao kama serikali itaendelea kushikilia msimamo wake wa kuturudisha vituo vya mabasi ya daladala vya Rozana na Buguruni shule. Wakizungumza leo na Kurasa, viongozi hao wamesema kuondolewa kwa vituo hivyo kumeathiri hali ya kibiashara ndani ya soko la Buguruni kwa kuwa wananchi wengi wanaofika sokoni hapo na kununua vitu mbalimbali wamekuwa wakitegemea usafiri wa daladala na hivyo kwa sasa umeondolewa.
Soko letu la Buguruni ni miongoni mwa masoko manne makubwa katika manispaa Ilala. Ina maana kwamba huduma zake ni za kijamii kwa upande wa Buguruni yenyewe, kata ya Buguruni, wilaya Ilala na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kibaya zaidi kilichokuwa kimeonekana hapo mwanzo, kulikuwa na ruti ambazo zinasoma. Kulikuwa na ruti ya kutoka Mbagala Buguruni ambayo iliwezesha ruti hiyo kuwafanya wafanyabiashara kuchukua biashara Buguruni na kuzisambaza maeneo mengine. Kulikuwa na ruti ya Chanika Buguruni. Kulikuwa na ruti ya Manzese Buguruni.
Biashara kwa sasa imekuwa ngumu kwa sababu hapo awali tulikuwa tuna uwezo wa kupokea matenga kuanzia 600 mpaka 800 na zote zilikuwa zinakwisha kwa siku. Lakini sasa hivi siku tukipata tenga 400 ina maana kwamba haziishi zote kwa jumla. Kwa hiyo inafikia tenga 400 tunafikia kulaza, wakati hapo nyuma hapo tenga 800 zilikuwa zinakwisha kwa siku moja. Kuhamishwa kwa kituo kumechangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu wanunuzi wengi wamekuwa wanahamia katika masoko ambayo vituo vinafika moja kwa moja.